Lakini kuna shots.
Watu sita miongoni mwa afisa wa polisi na mwanafunzi wa darasa la pili wameuawa baada ya kupigwa risasi na wezi wa mifugo katika kaunti ya Turkana. Katika kisa hicho, wezi hao wa mifugo wanaoshukiwa kutoka nchi ya jirani ya Sudan Kusini walianza mashambulizi yao pindi tu seneta wa kaunti hiyo John Munyes alipoondoka baada ya kuhitimisha shughuli ya kugawa vyakula vya misaada. Wezi hao waliokuwa wamejihami kwa risasi waliwashambulia wakazi kabla ya kuondoka na zaidi ya mifugo 200. Maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kuwakamata wezi hao. Na hapa jijini Nairobi, mwathiriwa mmoja wa shambulizi la majambazi kutoka Vihiga alifikishwa kwenye hospitali hii ya kitaifa kupata matibabu. Kupitia barua kwa vyombo vya habari, Sebastian Ole aliyekuwa ameandamana na mfanyikazi mwenza wa hospitali kuu ya Kenyatta ili kuhudhuria mazishi kule Chavakali alishambuliwa na majambazi usiku wa jana.
Was attacked by a group of over 20 thugs wielding machetes. He sustained multiple head injuries, lips, both legs and the hands were cut, including his sitting muscles sustained a deep cut, as well as he sustained a compound fracture of the left arm.
Ni kupitia msamaria mwema aliyewapasha maafisa wa polisi kuhusu hali ya Sebastian. Kwa ushirikiano na maafisa wengine wa afya walimpeleka katika hospitali ya wilaya ya Vihiga, kwani tayari alikuwa amevuja damu nyingi.
The KNH management and staff condemn this heinous act in the strongest term, and we believe that those who are involved will one day account for this act.
Zaidi ya watu 20 walipoteza maisha kwenye kaunti za Bungoma na Busia, huku mamia wakijeruhiwa baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana miezi michache iliyopita. Ben Chumba, Citizen Nipashe.